Nikiwa bungeni mwaka 2017, ingieni kwenye YouTube muangalie, nilikuwa waziri kivuli wa nishati na madini. Wakati bwawa la Mwalimu Nyerere linaanza kujengwa, nikaishauri serikali chini ya Rais Magufuli. Rais Magufuli, unataka kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, unataka kujenga SGR, tunahitaji chuma. Sisi tuna chuma pale Liganga, Ludewa, tuna chuma cha kuchimba miaka 100. Actually mlima wa chuma. Nchi nyingine chuma kinawekwa ardhini, watu wanachimba. Sisi Mungu alivyotupendelea akatulinguku ya ikioma. Mlima wa chuma. Kwa hiyo ili hata msichimbe, tutatumia hicho chuma miaka 100. Akaweka na makaa ya mawe ya kuyeyushia hicho chuma, akaweka pale pale Liganga, na mchanga wa kusafishia hicho chuma akaweka pale Iringa. Hakuna kitu tunaagiza kutoka nje. Nikamwambia Rais, kabla hatujaanza kujenga bwawa letu la Mwalimu Nyerere, tujenge kwanza kiwanda chetu. Kile kiwanda kilikuwa kinahitaji dola za Kimarekani bilioni 3 ambazo ni trilioni 7.8, alafu tuchimbe miaka 100. Ichinondo chonswi tutoragora ndani ya nchi, tuguria Bakenyi kiuma, tuuzie Waganda chuma kwa sababu hawana. Nikamshauri Rais, alafu sasa ukishajenga hicho kiwanda kingeajiri vijana 60,000, lakini unaingia mkataba sasa wa kujenga bwawa la Mwalimu. Unaita Arab contractors wale, unawaambia bana, nataka unijengee bwawa. Yes. Shilingi ngapi? Trilioni 5. Hizi hapa. Lakini chuma chote utanunua ndani ya nchi kwa sababu mimi nazalisha chuma. Kwa hiyo unampa pesa kwa mkono huu, unachimukia noko paka kuno chinalinga ku nchi yao. Sijui kama mnaelewa nyie. Hivi mnaelewa kinonko gamba? Hawakunisikiliza. Wakatupuuza. Leo tunaagiza chuma. Mwaka jana peke yake tumeagiza chuma kutoka nje ya nchi cha dola za Kimarekani bilioni 1.2, trilioni 3 kwa mwaka. Huo ni mwaka huu. Mwaka juzi hivyo hivyo, mwaka ule. Kwa miaka mitatu tumeagiza chuma cha trilioni 10 ambacho tungejenga kiwanda chetu cha trilioni 7.8, tungechimba miaka 100. Hiyo serikali ina akili hiyo? Yaani serikali ya no, hizo fedha zingekuwa zinabaki ndani ya nchi, zingeajiri vijana wenu. Leo zinatolewa kwenda kuagiza chuma nje. Vijana wamesoma walimu, hawana kazi ya kufanya. Vijana wamesoma unesi, wamesoma udaktari, balingaka umugaka nkomali umura wayo na agurie ng'ombe arasomie ili alinge kumuturia ayarakuliga amatiga nyaburuha yane kana asomie ng'ombe yalinga guche gwikara kanana. Uongo kweli? Uongo kweli? Ayarebuliga kura nyaburuha nega ikayano ninda kama mabere. Nasema uongo? Nasema uongo? Kwa sababu tuna serikali imeshindwa uwezo wa kubadilisha nchi hii. Serikali ni chinyanyi. Yaani inaona kyaro muntu ragi wigotere so kibuki tamiri oramaigo mwenzako atakura winukio mosense homeko na honarambo kile. Ndicho serikali inachowafanyia. Alafu hiyo serikali inaacha kogota abantu waende kufanya magenderio eseiga. Mimi nilipokuwa mbunge Tarime na atemere marufuku bokangi boyo na hujawahi kujirudia. Tunaelewana vizuri? Hatuwezi kuwa na nchi ya aina hii. Hatuwezi kuendelea bantu bai. Hata tukiwapa miaka 1000 hawezi kuendelea. Nimepita barabara ya Nata, ni mashimo tupu. Miaka 63 baada ya uhuru. Hanu ichoo tuko Serengeti hano bakambiga mama ametuchimbia choo. Kila sasa iko hatu muntu akorre, yani kamiri mumule simna mtu hapo umumu iga mbunge. Ili mumu. Uongo kweli? Kwanza ora tiri mumu tuwe. Yani numukiro alafu nili mumu. Sasa ongeza hapo. Unakuaje mbunge? Unakuaje mbunge? Unakaa bungeni miaka 5 takasumachire. Inawezekanaje? Hatu nini ansururara ndule, lakini ngokora pale kugambiga John Heche anasimama, inchi imeretegerega inira tunakuruma bungeni.
Nigoro tukuja gose tugitumbekera gose. Tunataka tubadilishe nchi hii. Tunataka nchi hii ibadilike, watu wetu. Tubadilishe nchi hii, tuwabadilishie maisha. Inawezekana. Rasilimali tunazo, inawezekana kubadilisha maisha yetu. CCM imetuongoza kwa miaka 60, imeshindwa. Mwalimu Nyerere alisema hivi, mtu mwenye akili akikwambia jambo la kipumbavu, ukikubaliana naye anakudharau. Yaani uone akili na uninene akili. So kinda kotebige gari ni bigibigi. Na uone akili ti mamura maige yote ti bigibigi ne gari. Alafu raita birene na uni. Maana yake ni nini hapo? Na kudharau. Uongo kweli? Kwendo bokangi gose. CCM ngotomairige na bakangi tole. Imetesa kila mtu. Imetesa maaskari, imetesa walimu, imetesa wananchi. Hata noa ya DDH hakuna madawa. Taibuliaiga. Hebu jiulizeni hivi. Abasukuma wanalima pamba hapo Geita, wanalima pamba Simiyu, wanalima pamba Shinyanga, wanalima pamba Bunda. Lakini umsukuma agulie pamba shilingi 1050 kilo, ikiro ingima. Soki ye India iringa kara kakogo ili vidonda tokora shilingi 5,000 akakekara ambako ni gramu 50. Kuna akili hapo? Ubongo mbo hayo kweli? Hakuna ubongo kwenye serikali hii. Tatizo la umaskini wa nchi hii ni kwamba tuna viongozi hawana nini? Hawana uwezo. Tupatieni nchi hii tuibadilishe. Tupatieni nchi hii tuibadilishe. Serengeti mnasemaje? Serengeti mnasemaje? Serengeti mnasemaje? Mko tayari? Ili tupate nchi hii tuiongoze, tunahitaji tume huru ya uchaguzi ambayo itaturuhusu kushindana. Sawa sawa? Sawa sawa? Bara tabantigiru ninko bagumyande. Wanyo winere tangose kuruhan. Wiki abakuli nigamo beke nani ya. Barenga mukwinera nera. Serengeti people! Abamure mwano kweli. Kerongo gose. Kerongo gose. Iko hivi, ili tuweze kubadilisha nchi hii tunahitaji tume huru ya uchaguzi. Tunaelewana? Hatuwezi kwenda kwenye tume hii ambayo leo CCM ndio wanaiongoza. Hivi itakuwaje watu wa Serengeti? Itakuwaje mechi ya Simba na Yanga inatemwa alafu Haji Manara ndio refa? Inawezekana kweli? Simba ntoranya harwe sana hiyo kose. Au mechi ya Simba na Yanga alafu linesman awe Ahmed Ali. Atamwambia mshambuliaji wao, wewe kaa kule kule, mpira ukipigwa funga tu, hakuna offside hapa. Uongo kweli? Sisi wanataka twende kwenye mechi ambayo Omar Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM, ni mjumbe wa hiyo tume. Inakubalika hiyo? Mimi na Lissu tumekataa. Tumesema kama Samia anajiamini, tubadilishe kwanza sheria za uchaguzi. Baraza la Maaskofu limeunga mkono, Mzee Warioba ameunga mkono, Shura Maimamu ameunga mkono, Mzee Butiku ameunga mkono, KKT wameunga mkono. Muda upo, tubadilishe sheria. Na mama, si kila siku unaimbwa na unajiamini, unaogopa nini? Badilisha sheria. Lissu imerehano na wewe imerehano, ipigwe dakika 90, haki ya Mungu. Dakika 90, dakika 90, dakika 90, dakika 90 ya haki. Uongo kweli? Lissu akiwa hapa na huyu mama awe hapa, ipigwe dakika 90. Saa 12 atakuwa kule kwao Kizimkazi. Uongo kweli? Uongo kweli? Wangapi wanaunga mkono msimamo wa Chadema kwamba ngoja, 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 ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wangapi wanasema tubadilishe kwanza sheria ndio tuingie kwenye uchaguzi? Nyosha mkono tuone. Nyosha mkono tuone. Wote kule nyuma, kule nyuma mko upande gani? Nyosha. Wange kusikirio koboko, waandishi wa habari, waandishi wa habari pandeni hapo. Wangapi wanaunga mkono no reforms no election?
Nyosha mkono usishushe. Nyosha mkono usishushe. Wote, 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 wote mnaunga mkono. Asante sana, asante sana. Serengeti, Serengeti, Ntegera. Nikisema no reforms, mnasema no election. Sawa sawa? Sawa sawa? Imwende kule Ikulu asikie Serengeti imezungumza. Tunataka sauti kama ya Mwanza. Serengeti no reforms. Haitoshi hiyo. Amaboko iguru. Serengeti no reforms. No reforms. Mugumu no reforms. Ndio msimamo wa nchi. Ndio msimamo wangu, ndio msimamo wa Chadema. Msitishwe na hao waliopewa vifedha kwamba waje kutuudhi, hawana uwezo. Sawa sawa? Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Msimamo wetu ni no reforms.